Visiwa vya Faroe ni mkusanyiko wa visiwa vilivyopo katikati ya bahari ya Norway na kaskazini mwa bahari ya Atlantic. Si mbali sana na Norway na visiwa vya Iceland, na vipo umbali wa kilomita 320 kutoka kaskazini kusini mwa Scotland. Visiwa hivi vya Faroe vina ukubwa wa kilomita za mraba 1400, ambapo ni eneo kubwa kidogo. Na mpaka mwezi wa 4 mwaka 2017 visiwa hivi vilitangazwa kuwa na idadi ya watu wanaofikia 50,030. Visiwa vya Faroe ni visiwa vilivyotawaliwa chini ya taifa la Norway kati ya mwaka 1035 mpaka mwaka 1814, ambapo utawala wa visiwa hivyo ulichukuliwa na Denmark. Na mnamo mwaka 1948 visiwa vya Faroe vilianza kujitegemea, lakini vikiwa chini ya himaya ya Denmark, ambapo pamoja na wao kujitegemea kuna vitu vilibaki chini ya utawala wa Denmark kama jeshi na usalama wa raia. Ni visiwa vyenye uhusiano mzuri sana na nchi ya Denmark pamoja na Umoja wa Nchi za Ulaya, na hiyo imewezesha kujitegemea kwa vitu vingi sana ikiwemo uchumi, elimu na kuweza kuitangaza asili yao katika nchi za Ulaya, ambapo katika miaka ya 70 Faroe ilitangazwa kama moja ya sehemu za kutembelea duniani. Kila sehemu ina uzuri wake na matatizo yake. Basi vivyo hivyo katika visiwa vya Faroe kuna tatizo la upungufu wa wanawake, hali inayowalazimu wanaume wa visiwa hivi kutoka na kwenda kutafuta wanawake kwenye mataifa wanayofanyia kazi kama Thailand na Ufilipino, ambapo kufikia sasa kuna wanawake 300 kutoka Thailand na Ufilipino wanaishi katika visiwa vya Faroe. Katika miaka ya hivi karibuni, visiwa vya Faroe vimepata upungufu wa idadi ya watu, huku vijana wanaondoka kwenda kutafuta maisha kwenye mataifa ya Ulaya hawarudi nyumbani kwao. Vijana wengi hasa jinsia ya kike wamekuwa wakiloea Ulaya. Waziri Mkuu wa visiwa vya Faroe, Mr. Aksel Johannesen, aliweka wazi ya kwamba kuna upungufu wa jinsia huku kukiwa na uchache wa takribani wanawake 2000 kulinganisha na wanaume. Pamoja na changamoto zilizopo kwenye visiwa vya Faroe, vijana wanaopatikana kwenye visiwa hivyo wamekuwa na moyo wa kuipenda nchi yao na kuendeleza asili yao, ambapo pamoja na mengineyo wameweza kuanzisha timu ya mpira ili kuhakikisha wanaileta jamii yao pamoja. Na pia visiwa vya Faroe ni visiwa vilivyobarikiwa kuwa na mandhari nzuri sana. Kimsingi ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii ulimwenguni.